Tukisonga mbele, Kenya Pipeline iliandikisha ushindi wake wa pili mtawalia baada ya kuishinda PostBank seti 3-1 wakati wa michuano ya kuwania ubingwa wa ligi ya voliboli ya kinadada ulioandaliwa Ijumaa katika ukumbi wa uwanja wa Nyayo. PostBank iliyokuwa ikiorodheshwa ya pili ya kwanza kabla ya michuano ya juma hii ilishinda seti ya kwanza alama 25-20, lakini Kenya Pipeline iliyomaliza ya tatu katika mashindano yaliyokamilika hivi majuzi ya kuwania ubingwa wa bara Afrika ilijibidiisha katika seti ya pili na kuibuka mshindi kwa alama 25-18. Kocha wa Pipeline Geoffrey Omondi alifanya mabadiliko na kuwajumuisha wachezaji wazoefu katika seti za tatu na nne walizotoa alama 25-16 na alama 25-19 mtawalia. Katika matokeo ya michuano mingine, KCB waliilaza timu ya chuo kikuu cha Kenyatta seti 3-0, seti za alama 25-11, 25-7 na 25-11 mtawalia, ilhali Kenya Army iliilemea Nairobi Prisons seti 3-1. Michuano hiyo itaingia siku ya tatu kesho Jumamosi.
Played well. We are in the first set we did not play well because we lost that set. But we're also building our players, so we gave them an opportunity, the young players, to play in that set. But the rest of the set, we decided to field our senior team, and we were able to beat PostBank 3-1.
Played well in the first set, but they were able to tackle us because they had more cheering spirit than us. Tulijaribu kuwafuata, but they wakatuachia range kubwa, and so we said let's go for the next set, and we are able to also tackle them, and that's why it has ended 3-0. Yeah.
This game lazima tu work on our endurance sana, na tukirudi najua tutawork hiyo endurance. Ninaamini matumaini kwamba next game tutacheza vizuri zaidi.
Situation kidogo tu tuli lose focus kidogo, but next time tuta work na hiyo focus tuli lose kidogo tu.